Yao, kwa sababu walikutana na jitu ambalo majitu ambayo ndio yanaishi ile nchi. Sasa mojawapo ya majitu ni Wanefili, wana wa Anaki, na yule mfalme ambaye anasema, je, kitanda chake hakiko hapa hata leo? Yule mfalme anaitwa Ogu, Ogu? Je, kitanda chake hakiko hapa hata leo? Ukiangalia vipimo vyake vya kile kitanda, upana unazidi hawa walivyo. Ili lile jitu lilale lijinyooshe huku lijizungushe huku, vipimo vilivyotoka pale kwenye Biblia vinazidi hawa. Na sasa ni kuongezee shida zaidi. Watu wa zamani walikuwa bado ni warefu, maana kadri tunavyoenda mbele tunafupika, dhambi inatufupisha. Kwa hiyo hawakuwa wafupi kama hawa. Kwa hiyo Biblia inaposema mikono 6 haiishii hapa. Hii ni mifano tu ya kielelezo cha kwetu. Hiki ndicho kilikuwa kifua cha jitu humu. Alafu juu, shusheni msichoke. Kwenda juu lilikuwa linakwenda jitu refu kabisa, lilikuwa linaishia futi 18 hadi 20. Jitu refu kabisa. Lakini jitu fupi lilikuwa linakuwa na futi 12 kwenda juu.
Na lingine sinatumika.
Kwa hiyo lijitu kama huyu hapa ndugu yangu, lijitu ina maana hapa angegonga futi 18, sijui ni wapi nyinyi mnaojua mafundi.
Hata mikono
Hilo kanisa ni futi 18 urefu wake.
yaani futi 18 ni huyu mara tatu, huyu mara tatu na sehemu, aongezeke mara tatu na sehemu.
Huyu kama mara tatu aongezeke. Sasa chukua huyu mara tatu ni karibu juu ya kule mparachichi ulipo. Ehe. Kwa hiyo ndivyo lijitu lilivyokuwa kule juu, halafu lina kifua cha namna hii. Sasa nikuulize mama, binti, ungekutana nalo unakwenda shambani. Ehe.
Kwanza ni mguu.
Lakini Waisraeli wale wapelelezi 10 wanapoleta taarifa kwamba tumekutana na wana wa Anaki kule, maana Anaki ni ukoo wa majitu, sisi tunawacheka kwamba walikuwa ni ovyo. Yaani hata mimi na wewe tungeenda tukute jitu kwenye ule upelelezi, mnaweza mkarudi mkakaa. Asante, imekuwa kielezo kizuri. Tungekuta jitu kwenye ule upelelezi, yani tungekimbia mpaka mguu ungevunjika. Kwa hiyo Wanefili ukoo wao haujulikani chimbuko la hayo majitu, lakini niseme tu ndivyo yalivyokuwa majitu hayo, wana wa Anaki. Bahati mbaya nimetoa tu kichwani, sikuja na ile pepa niliyoandika kuhusu majitu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Akina Goliath ni ukoo wa majitu. Sasa wataalamu wa Biblia, kuongezea tu maarifa, wataalamu wa Biblia wanajiuliza, Goliath aliingiaje kwa Wafilisti wakati yeye ni jitu? Aliingiaje kwa Wafilisti wakati yeye ni jitu? Na Wafilisti sio ukoo wa majitu. Kwa nini aliingia kule? Wanasema wa ukoo wa majitu uliwahi kupigana, ulipopigana ukapigwa, alafu miongoni mwa watu waliopona, jitu lililopona ni Goliath, likakimbia kuomba hifadhi kwa Wafilisti. Walipofika wakaona ni jitu na majitu yanaogopeka na ni jitu shujaa la vita, wakasema hili litatusaidia. Kwa hiyo wakalisajili kuingia kwa Wafilisti. Lakini Goliath sio mzaliwa wa Wafilisti, yeye ni wa ukoo wa majitu. Kwa hiyo ameingia mle kwa sababu ya ushujaa wake peke yake. Hapa kuna swali jingine.